Thank you so much. Praise and worship. We can be seated, please.
Asante sana kikundi cha sifa na ibada.
Can be seated.
Naweza kuketi kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
And so last Sunday we began looking at tackling the theme of this year, of the focus that God wants us to focus for this particular year.
Jumapili tukaweza kuangalia mtazamo ambao ndio kielelezo chetu katika mwaka huu.
Because your faith needs to have different realms at any particular time.
Kwa sababu imani yako inastahili kuwa na viwango tofauti tofauti katika wakati tofauti.
And more so, I talked about, we began looking, what does it mean when God told the man and the woman that God had created that he blessed them?
Tukaangalia kwa nini Mungu ambao aliangalia mwanaume na mwanamke aliyeweza kuwaumba aliweza kuwabariki.
He said, and God blessed them, and God said unto them.
Inasema Mungu akawabarikia na Mungu akawaambia.
He first blessed them.
Ya kwanza aliweza kuwabariki.
And then now he gave them direction.
Na sasa akawapatia maagizo.
He first empowered them.
Kwanza aliweza kuwatia nguvu.
He first invested in them.
Kwanza aliwekeza ndani yao.
And then he began to release unto them the assignment of a blessed woman, a blessed man.
Na sasa akaanza kuachilia wajibu wa mtu ambaye amebarikiwa.
He began to expound on how he desires the man that he made to be.
Kaanza kueleza jinsi anavyotamani yule mtu aliyemuumba akaweze kuishi.
He began to release and make open his will for the man.
Sasa akaanza kuachilia na kufungua mapenzi yake kumwelekea mwanadamu.
Blessed be the name of the Lord.
Ibarikiwe jina la Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
And so last Sunday we were able to look at different people that God used the word, I will bless you.
Na Jumapili tukaweza kuangalia watu tofauti ambao Mungu aliweza kuambia neno nitawabariki.
And we looked and we saw the determination of God to help man.
Na tukaweza kuangalia tukaona jinsi Mungu anavyotamani kuweza ama maamuzi ya Mungu kumbariki mwanadamu.
But God is determined.
Kwamba Mungu anao maamuzi.
And that's why in Psalms the angels were asking, who is man that you as God you are too mindful of?
Na ndio sababu katika Zaburi malaika wanauliza, je, mwanadamu ni kitu gani ambacho ni kidogo kuliko malaika wanamjali?
So since the foundation of the world,
Kwa hivyo tokea misingi ya ardhi,
man has ever attracted the attention of God.
Mungu mwanadamu ameweza kuvutia umakinifu wa Mungu.
I say since the beginning of the world,
Nasema kutokea mianzo ya ulimwengu, wewe mwanadamu,
you, irrespective of the way you are,
bila kujali jinsi ulivyo,
irrespective of how people call you or describe you,
bila kujali watu wanakuita namna gani ama wanawaeleza nini,
irrespective of the challenges that are surrounding you,
bila kujali changamoto zinazokuzunguka,
irrespective of how you describe yourself in terms of value,
bila kujali vile wewe unavyojieleza kulingana na uthamani wako,
I want to declare to you and submit to you
nataka kuweza kutangaza na kukuambia
that God has his attention and his eyes upon you.
kwamba Mungu yeye anakujali na macho yake yako juu yako.
And God is determined
Na Mungu yeye amefanya uamuzi
to always help you and bring you even unto himself.
kuweza kukusaidia na kukuleta karibu na yeye.
Among the things that God created,
Miongoni mwa vitu Mungu alivyoviumba,
he put his great attention upon man.
yeye alimakinika zaidi na mwanadamu.
So I want you to know
Nataka ukajue
whether you are super spiritual or your faith is just like a mustard seed, wherever you are.
Wewe uwe ni mtu wa kiroho sana ama uwe wewe ni mtu kiroho chako ni kama mbegu ya randaranda.
God is concerned about you.
Haijalishi mahali ulipo, Mungu yeye anao jambo kwa ajili yako.
Your parents may miss a day without calling you.
Haya, wazazi wako wanaweza kosa hata siku bila kukuzungumzia.
Closer people to you may not take notice of you.
Watu walio karibu nawe huenda hawatakutambua.
But as a man, as a woman that carries the image and the form of godliness, God is always attracted to you.
Lakini wewe mwanadamu, uwe mwanamke ama mwanaume uliye na sura ya Mungu, Mungu yeye anamakinika na wewe zaidi.
And God will continue pursuing you.
Na Mungu ataendelea kukufuatia.
And so immediately after the verse on 27,
Na baada ya mstari ule wa 27,
God had just created man.
Mungu alikuwa amemaliza kumuumba mwanadamu.
Among the many things he had created,
Miongoni mwa vitu vingi ambavyo Mungu alikuwa ameviumba,
that now you came into Christ through salvation.
kwamba wewe ulikuja kwa Kristo kupitia wokovu.
You are born into the family of God through getting born again.
Wewe ulizaliwa katika jamii ya Mungu kupitia wokovu.
And after God created them, after God brought them into existence,
Na baada ya Mungu kuweza kuwaumba, na baada ya Mungu kuweza kuwaleta kuishi,
God began to invest in them.
Mungu akaanza kuwekeza ndani yao.
God began to invest in them.
Mungu akaanza kuwekeza ndani yao.
God began to invest in them.
Mungu akaanza kuwekeza ndani yao.
And so we looked at several things.
Kaangalia mambo kadhaa,
We looked at several issues.
tukaangalia hali kadhaa.
And the first person we looked at was Abraham.
Na mtu wa kwanza tuliyemwangalia alikuwa ni Ibrahim
In Genesis chapter number 12,
katika Mwanzo mlango wa 12
from verse number 1.
kutoka mstari ule wa kwanza.
And I say, desire God to show up
Na nikasema wewe tamani Mungu akaweze kujionyesha, Mungu akaweze kujifunua maishani mwako.
upon your life. It makes a difference
Inaleta utofauti
when God shows up in your life.
wakati Mungu anapojitokeza maishani mwako.
It says, now the Lord had said to Abraham, get out of your country, from your family, and from your father's house to a land that I will show you.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
And he continues and he told Abraham,
Na akaendelea na kumwambia Ibrahimu,
you go to a land that I will show you.
utaenda katika nchi nitakayokuonyesha.
And I said there are spaces that are made of God.
Na nikasema kunao maeneo ambayo yameundwa na Mungu.
There are things that you can lead unto yourself.
Kuna vitu ambavyo unaweza kuvitegemea wewe mwenyewe,
But at times comes into your life, you begin to desire spaces and realms and circumstances that have been crafted of God.
lakini wakati unafika maishani mwako unaanza kutamani viwango na maeneo ambayo yameweza kuundwa na Mungu mwenyewe,
Areas that have been crafted by God.
maeneo ambayo yameweza kuundwa na Mungu mwenyewe.
And when you are in those places, because listen to me, you can be in a good place,
Na ukiwa katika maeneo kama yale, nisikize, unaweza kuwa mahali pazuri,
but you lack the grace, the capacity, the ability to function in that place.
unakosa ile uwezo na nguvu za kuweza kutenda kazi mahali pale.
And so Adam and Eve were not only in a garden that God prepared,
Kwa hivyo Adamu na Hawa hawakuwa tu katika bustani ambayo Mungu alikuwa ameitengeza,
but God had to give them the ability and the power and the capacity to function
lakini Mungu alikuwa ni awapatie ule wajibu na neema ya kuweza kutenda kazi
and to be able to reap what is in the garden through the ability that God gives.
na kuweza kuwapatia uwezo wakaweze kuvuna kile ambacho kiko katika bustani ambao kupitia uwezo Mungu amewapatia.
So it's not about God blessing you,
Sio kuhusu Mungu tu kukubariki,
but by giving you the skill and understanding
lakini kwa kukupatia ujuzi na ufahamu
to operate in the blessing.
kuweza kutenda kazi katika zile baraka.
Are you listening to me?
Je, unanisikiza?
The brother to the prodigal son,
Yule ndugu yake mwana mpotevu
had everything that a blessed person could have,
alikuwa na kila kitu ambacho mtu aliyebarikiwa anaweza kuwa nacho,
but he never enjoyed because he lacked understanding
lakini hakukifurahikia kwa sababu alikosa ule ufahamu
that where he was, everything that he had belonged unto him.
kwamba mahali alikuwa, chochote alichokuwa nacho kilikuwa ni cha kwake,
Until the prodigal son came back
mpaka yule mwana mpotevu aliporudi
and the father made a party for the lost son.
na baba akaweza kumfanyia karamu mwana aliyepotea.
And when he made a party for the lost son,
Na alipomfanyia karamu mwana aliyepotea,
he went to the father complaining
alirudi kwa baba yake akinungunika,
and saying, Father, I've worked tirelessly upon you
kasema, baba, nimefanya kazi kila wakati miaka hii yote,
for you all these years. You have never given me a fattened calf just to slaughter and enjoy with my friend.
haujawahi kunipatia ndama aliyenona nikaweza kuchinja nifurahikie na marafiki zangu.
And the father turned out to him and told him,
Na baba yake akamgeukia na kumwambia, mwanangu,
my son, everything that you see around,
kila kitu unachokiona kiko hapa,
everything that you are talking about
chochote unachokizungumzia
was within your reach.
kilikuwa katika uwezo wako,
It was yours.
kilikuwa ni cha kwako, kilikuwa ni chako.
It belonged to you. And so there is always the importance of God not just bringing you to a space.
Kwa hivyo kunao uthamani kwamba Mungu sikukuleta tu katika nafasi,
That God will not just bring you to a space,
kwamba Mungu atakuleta katika nafasi tu, maeneo,
to a place, but desire to receive wisdom
lakini tamani kupokea hekima
to function in those realms and in those spaces.
kuweza kutenda kazi katika viwango vile na maeneo yale,
Because most of the time, that is what you need.
kwa sababu mara nyingi hiyo ndio unayohitaji.
You can be in a place where you can become great.
Unaweza kuwa mahali ambapo unaweza fanyika mtu mkuu,
But when you lack the understanding, when you lack the knowledge, you will live in limitation.
lakini unapokosa ule ufahamu, unapokosa ufahamu, utaishi katika vizuizi,
You will abide in limitation, surrounded by everything that can make your life better.
utakaa katika vizuizi, ukiwa umezungukwa na kila kitu kinachoweza boresha maisha yako,
Surrounded by everybody that can make your life be great.
ukiwa umezungukwa na watu ambao wanaweza boresha maisha yako.
Are you listening to me?
Je, unanisikiza?
So, God is not only interested in bringing you to a space.
Kwa hivyo Mungu yeye hajamakinika tu kukuleta katika eneo ama katika nafasi.
That's why he told Abraham, get to the land that I will show you.
Ndio sababu akamwambia Ibrahimu, wewe uende katika nchi nitakayokuonyesha.
And then number two, he told him, I will make you a great nation,
Na nambari ya pili akamwambia, takufanya uwe taifa kubwa
and I will bless you and make your name great, and you shall be a blessing.
na kukubariki na kulikuza jina lako, wewe uwe baraka.
So there is a place, there is a person, and then there is the preparation of the person
Kwa hivyo kuna maeneo, kunaye yule mtu, na sasa kuna yale maandalizi ya yule mtu
to benefit from the place.
kuweza kumnufaika na ile eneo ambao ameenda.
We are talking living a life of being fruitful and a life of multiplication.
Tunazungumzia maisha ambayo ni ya kuwa na matunda na kuweza kuzidishwa.
So I want to build up on these things so that you can understand.
Nataka kujenga katika mambo haya ili ukaweze kuelewa.
Now, before verse number 12,
Kabla ya mstari wa 12,
before verse number 12,
kabla ya mstari wa 12,
let's read Genesis 11, verse 31,
tusome Mwanzo 11:31
so that you can understand.
ili ukaweze kuelewa.
And the Bible says, and Terah took his son Abram. Terah is the father of Abraham.
Tera ndiye baba yake Abrahamu.
He took his son Abram and his grandson Lot, the son of Haran, and his daughter-in-law Sarai, his son Abram's wife, and they went out with them from Ur of Chaldeans to go to the land of Canaan. And they came to Haran and dwelt there.
Where were they going?
Walikuwa wanaenda wapi?
Where were they going?
Walikuwa wanaenda wapi?
It's in your Bible. Can you read?
Iko katika Biblia yako.
Where were they going before?
Walikuwa wanaenda wapi mwanzo?
They were going to Canaan.
Walikuwa wanaenda Kanaani.
But where did they come?
Lakini walifika wapi?
Where did they come?
Walifika wapi?
They came to Haran
Walifika Harani.
and dwelt there.
Wakakaa huko.
They came to Haran and they dwelt there. So the days of Terah were 205 years, and Terah died in Haran.
Wakafika mpaka Harani wakakaa huko. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Harani.
200 years.
Miaka 200.
You know, when you compare yourself and 200 years, you discover you are still a teenager.
Unajua, unapolinganisha miaka 200 na maisha yako unajipata wewe bado uko chipukizi.
200 years.
Miaka 200.
And with all those years,
Na miaka hiyo yote
he did not make it to the land which was his destiny in life.
hakuweza kufikia katika nchi ambayo ilikuwa ndiyo hatima ya maisha yake.
So it's not about the years.
Sio kuhusu ile miaka.
It's not about having a vision and having a dream.
Sio kuhusu kuwa na maono ama kuwa na ndoto.
It takes God.
Inamgharimu Mungu.
It takes the involvement of God
Inagharimu kuhusika kwa Mungu
to bring some things to pass.
kuweza kuleta mambo mengine yatimie maishani mwako.
To bring some things to pass upon your life.
Kuweza kuleta mambo mengine yatimie maishani mwako.
You may live plenty of life.
Unaweza kuishi maisha ambayo yaliyo na utele.
People may celebrate birthdays even to 200.
Hata watu wanaweza sherehekea siku za kuzaliwa mpaka miaka 200.
But still never go beyond Haran.
Lakini wasiweze kupita Harani.
But the Bible says, even when that had happened,
Lakini Biblia inasema hata wakati lilo lilipotokea,
God now appeared to Abraham.
sasa Mungu akamtokea Abrahamu
And he told Abraham, I want to teach you what your heavenly father has that your earthly, that what your heavenly father has that your earthly father did not have.
na akamwambia Abrahamu, nataka kukufundisha ambacho baba wako wa mbinguni ako nacho ambacho kilipungua katika baba wako wa ulimwengu.
And so each one of us in 2026, you need to desire a godly, a divine restructuring.
Kwa hivyo kila mmoja wetu katika mwaka huu wa 2026 tunahitaji kutamani kuundwa upya na kuelekezwa upya na Mungu.
That God may restructure you.
Kwamba Mungu akaweze kuunda upya.
That God may bring himself into your life.
Kwamba Mungu akaweze kuhusika na maisha yako.
And when God brings himself and begins to be involved with your life,
Na wakati Mungu anapoingia na kuanza kuhusika na maisha yako,
the limitations of your generation,
kile kilichozuia vizazi vyako,
the limitations of your generation will never function in your life.
vizuizi vya kizazi chako havitawahi kutenda kazi katika maisha yako.
The things that cause your parents not to make it in life,
Vile vitu vilimsababisha wazazi wako wasiweze kufaulu maishani, unaanza kuvishinda.
you begin to overcome them. Why?
Kwa nini?
Because Jehovah God has now come, is now involved, is now involved.
Kwa sababu Yehova Mungu sasa ameingia, sasa amehusika, sasa amehusika.
And now God came to Abraham.
Sasa Mungu akamujia Abrahamu.
Because sometimes
Sababu wakati mwingine,
where you found most of the things, let me tell you, you learned life from your parents.
acha nikwambie, unajifundisha maisha kutoka kwa wazazi wako.
Let me put it this way.
Wacha niiweke hivi.
Some of you, from age 1 to 18 or 20, 20 something there,
Wengine wenu kutoka mwaka wa kwanza miaka 18 ama 20 na kitu hapo,
most of the things of what you know,
baadhi ya mambo kadhaa ambayo unaoyajua,
the foundation of what is in your life,
Msingi wa kile ambacho kiko maishani mwako,
The principles that govern you,
zile kanuni zinazokuongoza,
the foundation that you operate in
msingi ambao unatenda kazi ndani yake
is what your parents taught you.
ni kile wazazi wako walichokufundisha
And what they valued is what you continue to value.
na kile walichopeana uthamani ndicho naendelea kukidhamini.
And unless God intervenes, you will continue doing the same things because that is the knowledge and understanding that you know.
Na bila Mungu kuingilia kati, utaendelea kutenda mambo yale yale kwa sababu huo ndio ufahamu ulio nao.
And so it becomes a limitation.
Kwa hivyo inafanyika kuwa ni kizuizi.
No matter how educated you become.
Haijalishi wewe umesoma namna gani.
I have seen highly educated men and women,
Nimeona watu waliosoma sana
but still live the village, the mentality back there.
lakini wanaishi maisha ya kijijini ambayo walifundishwa.
Age 1
Mwaka wa kwanza
to 20, 22.
kutokea pale 20, 22.
How many came to Mombasa when you were 20, above 20 years?
Wangapi ulikuja Mombasani ukiwa
Yani the first time kutoka nyumbani. Wangapi walikuja kabla hawajafikisha 18 years? Kama ulizaliwa huku ni sawa. Lakini ulikuja when you are beyond 18 years. Just lift up your hand.
watu mkono wako.
Now, how many can relate with what I'm saying?
Sasa ngapi wanaweza kuhusisha yale ninayoyasema?
That most of the things, the knowledge, wacha ile ya shule, ile ya mtu. Wajua ya shule, ukipata kazi, hiyo ndio unatumia. Si ndio Felix? Hiyo ya shule ya kutafuta mkate, sima. Lakini ninaongea kuhusu ufahamu wa maisha. I'm talking about knowledge and understanding of living.
Zungumzia ufahamu wa kuweza kuishi ama maisha.
And so God had to appear to Abraham.
Kwa hivyo Mungu alikuwa lazima ajitokeze kwa Abrahamu.
If God had not appeared to Abraham,
Kama Mungu angejitokeza kwa Abrahamu,
Abraham would have put Terah that place. Let's go to verse Genesis 11:31.
twende 31 Mwanzo 11.
If God had not appeared,
Kama Mungu angeweza kujitokeza,
if Terah had not, he had spoken about Canaan.
alikuwa amezungumza kuhusu Kanani,
But when he came to Haran,
lakini alipofika Harani wakakaa huko.
they dwelt there. Abraham was well settled in Haran.
Abrahamu yeye alikuwa ametulia Harani,
But the vision was the land of Canaan.
lakini maono ilikuwa ni kwenda katika nchi ya Kanani.
So God saw a man, Sarai, his wife, and a nephew that were stuck in a place where they were not supposed to be.
Lakini Mungu aliweza kuona Abrahamu na Sarai mke wa Abrahamu na Lutu ambao walikuwa wamekwama mahali ambapo walikuwa wastahili kukwama,
And a desire arose in God.
na matamanio yakainuka ndani ya Mungu mwenyewe, wacha niweze kushuka,
Let me go down. May you attract the intentions of God in the name of Jesus.
kaweze kuvutia makusudi ya Mungu katika maisha yako.
In this year, may you attract the attention of God.
Katika mwaka huu kaweze kuvutia,
Because God was drawn unto Abraham.
kwa sababu Mungu yeye aliweza kuvutiwa na Ibrahimu.
Abraham got favor in God.
Ibrahimu aliweza kupata kibali machoni pa Mungu.
Desire an appointment with God.
Wewe tamani kuweza kukutana na Mungu.
Some of you, you want to be known by a mighty prophet somewhere.
Wengine wenu unataka kujulikana na nabii mkuu mahali.
Listen.
Sikiza.
Desire
Tamani
to attract the attention of God.
weza kuvutia Mungu mwenyewe.
Don't care where you are wrong.
Usijali mahali ambapo uko.
Don't care what is going wrong around you.
Usijali kinachokoseka maishani mwako.
Desire this one thing.
Tamani jambo hili moja.
Pray for this one thing.
Ombea jambo hili moja,
For God to be attracted unto you.
kwamba Mungu akaweze kuvutiwa na wewe,
Because that will make the difference.
kwa sababu hiyo ndiyo itakayoleta utofauti.
When God saw Abraham settled in Haran, God appeared unto Abraham.
Wakati Mungu alipomwona Abraham akiwa ametulia pale Harani, Mungu akajitokeza kwa Ibrahimu.
And I said last Sunday, desire the appearance of God.
Na nikasema Jumapili iliyopita, tamani kutembelewa na Mungu.
Desire the attention of God over your life.
Tamani kutembelewa na Mungu maishani mwako.
Because when God comes into your life, He will uproot you from limitation.
Kwa sababu Mungu anapokuja maishani mwako atakung'oa kutoka kwa vizuizi.
He will uproot you from areas where they are good, but they are not meant for you.
Atakung'oa kutoka maeneo ambapo ni mazuri lakini hayajaweza kuundwa kwa ajili yako.
But God had to come upon Abraham.
Kwamba Mungu ilibidi akuje kwa Ibrahim, akamung'oa Ibrahim na akamwambia Abraham, nitakupeleka mahali baba yako angeweza kukupeleka.
He uprooted him. And he told Abraham, I will take you where your father could not take you. I will take you far and beyond to a place where I will show you.
Nitakupeleka mbali na zaidi, mahali nitakapokuonyesha.
Because maybe there might be several things why or reasons why Terah could not proceed to Canaan.
Huenda kuna sababu nyingi ambazo yeye Tera angeweza kuendelea na safari ya kwenda Kanaani.
Sometimes as human beings, you may begin a journey or you may begin something with good intentions.
Wakati mwingine kama wanadamu unaweza kuanza safari ama kuanza jambo ukiwa na makusudi yaliyo mema tu,
But somewhere in the middle,
lakini hapa katikati
you feel, uh-uh.
najihisi hapana.
Unaanza kuingiwa na wasiwasi, unaanza kuingiwa. Hebu nione, hebu niulize hii. Ni wangapi uko na resolutions za mwaka huu? Amen. Tangu mwaka uanze, this is the scenario. Some of you, maybe you had 5.
Wengine wenu huenda ulikuwa na maazimio matano, wengine 10, wengine 10.
You had 10. Some had 10. But even as you listen to me right now,
Na hata unaponisikiza sasa
kuna zengine umeachana nazo. Na umeachana nazo si kwa sababu ya kitu chengine, si kwamba hazikuwa nzuri, zilikuwa vitu nzuri tu. Lakini ulifika mahali ukaingiwa na shaka, ukaingiwa na wasiwasi, ukaona hapana. Na kwa sababu walikufundisha vizuri darasani, wakakwambia, wakakufundisha Kiingereza kizuri, don't bite more than you can swallow.
kwamba usitafune zaidi ya vile unavyoweza kumeza.
They taught you very good English.
Walikuambia Kiingereza kizuri
And you have started applying it upon your life.
na umeanza kukitumia katika maisha yako.
And you find you had very good intentions.
Kwa unajipata ulikuwa na makusudi tu mazuri.
Your intention was Canaan.
Makusudi yako ilikuwa ni kwenda Kanaani.
But saa hii na mahali unaelekea, tutakutana na wewe utasema hata hii Haran si mbaya sana. Si mbaya sana. Alafu wale wahenga wengine wanakumalizia, afadhali nusu shari kuliko shari kamili. And let me tell you,
Acha nikwambie,
life is full of so many traps.
maisha imejaa mitego nyingi,
And an idea just can just come and it stops you from progressing.
na wazo linaweza kuja maishani mwako na linakukomesha kuendelea mbele.
And let me tell you, those things come and you hear those voices and they seem to make a lot of sense.
Na wacha nikwambie, na wakati mwingi unasikia hizo sauti na unaona zina maana kubwa.
Alafu unasema hata hapa, kwanza hata nashukuru Mungu nimefika hapa. Blessed be the name of the Lord.
Barikiwe jina la Bwana.
So you can be stuck.
Unaweza kukwama,
You can be in a limitation.
naweza kuwa katika kizuizi, na ni Mungu tu
And only God can rescue us from some places.
anaweza kutuokoa kutoka maeneo fulani.
So God was not just contented that he had prepared Adam and Eve and he had placed them in a garden.
Kwa hivyo yeye Mungu hakutosheka ya kwamba aliweza kumuumba Adamu na Hawa na kuwaweka katika bustani.
But he went a step further
Lakini alichukua hatua zaidi kuweza kuwawezesha kuweza kutenda kazi katika nafasi hiyo.
to enable them function in that space. Desire the enablement of God in 2026.
Tamani kuwezeshwa na Mungu.
Desire the capacity building power and grace of God in 2026.
Tamani kuweza kujengwa uweza wako na neema katika mwaka wa 2026.
God told Abraham, go to the land that I will show you.
Mungu akamwambia Abrahamu, enda katika nchi nitakayokuonyesha.
And Abraham, the Bible said, obeyed God.
Na Biblia inasema Abrahamu akamtii Mungu.
This year,
Mwaka huu
focus on obeying God.
wewe kuwa na mtazamo wa kumtii Mungu.
Focus on obeying God.
Kuwa na mtazamo wa kumtii Mungu.
Focus on obeying God.
Tazama kumtii Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unajua wengine shida yako tu wewe ni kichwa ngumu tu. Yaani, do you know kuna watu Hallelujah. Kichwa ngumu tu. Hata Mungu akuongeleshe bado unamjibu vile unajibu rafiki yako. Hello?
Hello.
Allow God to restructure you
Mruhusu Mungu akaweze kukuunda upya,
so that he can walk with you. And number one thing that will cause God to remain in your life
aweze kutembea na wewe, na jambo litakalomfanya Mungu asalie maishani mwako ni utiifu.
is obedience. But I will come to that thing later.
Lakini nitakuja katika jambo hilo baadaye.
How do you position yourself?
Utajiweka namna gani?
How do you attract God and keep the momentum of walking with God?
Utamvutiaje Mungu na kuweza kuhifadhi kule kutembea na yeye?
There are several things, but one of the most important things
Kuna mambo kadhaa, lakini mojawapo iliyo ya thamani ni utiifu.
is obedience. How did Abraham make it to Canaan,
Abrahamu aliweza kufikaje Kanaani,
where his father could not lead him into?
mahali ambapo baba yake angeweza kumfikisha?
Now listen.
Sasa sikiza,
Wajua unaweza ukakataa, but let me bring this scripture alive to you.
nilete hii andiko kuwa hai kwako.
Now, the Bible says Terah took his son,
Sasa Tera akamtwaa mwanae Abrahamu
Abraham, and his grandson Lot, the son of Haran, and his daughter-in-law Sarai,
na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkwewe, mke wa Abrahamu.
Abraham's wife. Do teenagers marry?
Je, vijana wanaoa ama chipukizi wanaoa?
Ask a question. Do teenagers marry?
Je, chipukizi wanaoa?
So, it shows you
Inakuonyesha
Abraham was already in marriage. He was a grown-up man.
ni kwamba yeye Abrahamu alikuwa ni mtu ambaye amekomaa, alikuwa tayari ako na mke.
I'm not saying disobey your parents.
Sisemi ukose kuwatii wazazi wako,
They have their place in life.
wako na nafasi yao katika maisha.
What I want to show you here
Kile nataka kukuonyesha hapa
is the influence of parents in decision making.
ni kule kuathiri kwa wazazi wako katika kufanya maamuzi.
Parents can still control you even when they are 1,000 kilometers away and you are in Mombasa.
Wazazi wanaweza kukuendesha wakiwa ukafanya maamuzi wakiwa kilomita 1000 na wewe huko maeneo haya ya Mombasa.
They can tell you a word
Wanaweza kukuambia neno
and tomorrow you wake up thinking differently.
na asubuhi unaamka ukiwa na waza tofauti.
Are you listening to me?
Je, unanisikiza?
So a period comes in your life.
Kwa hivyo wakati unafika katika maisha yako,
Terah took them.
Tera yeye aliweza kuwatwaa wao, walikuwa ni watu wamekomaa, na wakamtii na wakaenda.
They were grown up and they obeyed and they went. Never rule out human influence over your decision making. Yes, ushawishi is much better. Men can influence certain decisions in your life.
Wanadamu wanaweza kukushawishi mambo kadhaa katika maisha yako,
And sometimes they mean well.
na wakati mwingine ushawishi wao unakuwa ni mzuri,
And sometimes they don't mean well.
na wakati mwingine unakuwa sio mzuri.
But even when they mean well,
Na hata wakati wanapomaanisha wema kwako,
kwa sababu Tera angalau alimtoa from Ur to Haran.
weza kumtoa katika Uru wa Kaldayo mpaka Harani.
Some of the influences, decisions of people.
Wakati mwingine kuathiriwa ama kushawishiwa na watu,
How do we find ourselves in human captivity?
tunajipataje katika utumwa wa mwanadamu?
Is sometimes when we tend to see that even what they advise us, what they tell us is somehow working.
Ni wakati tunapoangalia kile ambacho wanachotushauri na kile wanachotushawishi, wakati mwingine kinaonekana kinatenda kazi.
It is okay sometimes,
Ni wakati mwingine ni sawa,
but it may not be the will of God for your life.
lakini inaweza kuwa sio mapenzi ya Mungu kwa ajili yako.
So seek God's intervention over your life.
Kwa hivyo tafuta Mungu kuingilia kati katika maisha yako.
You will go beyond where human beings can bring you.
Utaweza kwenda zaidi ya pale wanadamu wanaweza kukufikisha.
You will find yourself achieving beyond and above.
Utaweza kujipata ukipata zaidi na kupita.
Just like in Ecclesiastes, no, in Ephesians 3:20.
Kama pale katika Waefeso 3:20
It says, now unto him who is able to do exceedingly above and beyond.
anasema sasa kwake yeye anaye uwezo kutenda zaidi na kupita.
So men are able to influence us to a certain level.
Kwa hivyo wanadamu wanao uwezo wa kutushawishi kufikia kiwango fulani,
But only God can make you cross beyond.
lakini Mungu peke yake anaweza kukuwezesha ukavuke ng'ambo.
Only God can take you higher than the realms of man.
Mungu peke yake ndiye anayekuwezesha kuingia juu zaidi kiwango cha mwanadamu.
And it was the involvement of God.
Na ilikuwa ni kuhusika kwa Mungu,
It was the involvement of God
kulikuwa ni kuingilia kati kwa Mungu
that took Abraham from Haran, where he had dwelt with the father.
kulikomtoa Abraham kutoka Harani, mahali alikuwa amekaa na baba yake.
It took the intervention of God
Iligharimu kuingilia kati kwa Mungu.
that now he is speaking to us, having made his way to the land of Canaan, and not just finding his way into that land, but functioning in that land, having the capacity to harness
Sasa anazungumza na sisi akiwa amefanya njia yake, amefika nchi ya Kanani, na sio kufika katika ile nchi ya Kanani, lakini akiwa anatenda kazi katika ile nchi, akiwa na uwezo wa kuweza kuvuna baraka zilizo maeneo yale.
the blessing in that place. Desire the intervention of God.
Tamani kuingilia kati kwa Mungu.
I say is in 2026.
Nasema 2026
It's okay to have your friends.
ni sawa kuwa na marafiki zako, ni sawa kuwa na wazazi wako,
It's okay to have your parents. But more and beyond, desire, pray for God's intervention.
lakini zaidi tamani, omba kuingilia kati kwa Mungu,
Because God will take you
kwa sababu Mungu atakupeleka
from where men are stopped.
toka mahali wanadamu wamekomea,
Where men were able to bring you and say, this is the far I can do.
kutoka mahali ambapo watu walikupeleka na kukufikisha na kukwambia hapa ndipo mbali ningeweza kukupeleka, siwezi kwenda zaidi ya pale.
I cannot go beyond that. Ushawahi fika mahali mtu anakuleta anakuambia, sasa mimi nimejaribu kwa uwezo wangu. Hapo pengine ni wewe na Mungu wako.
Mungu wangu.
Wangapi washaambiwa hivyo? Halo?
Hello.
Na pengine hao watu ukawachukia. Na wajua kwa nini uliwachukia? Ni kwa sababu uliona kwamba wamekuona kwamba umekuwa mzigo kwao. But let me tell you, instead of having been resentful on people,
Niwacha nikwambie, badala ya wewe kuwa umewachukia watu,
Desire for God to take over.
Tamani Mungu akachukue usukani.
Desire for God to take over.
Tamani Mungu achukue usukani.
And if there is somebody that brings you to such a place, and you find yourself having such a conversation with anybody,
Na kama kunaye mtu amekufikisha maeneo na ujipate na mazungumzo na mtu,
appreciate them.
mshukuru.
Tell them, I thank you
Mwambie na ushukuru kwa umbali huu.
for this far. Yenyewe ukweli umenivumilia, umenibeba. Maana wengine wenu hapa, true story, you are not easy to deal with.
Hadithi ya kweli. Wewe si mtu mwepesi.
You are not easy to deal with.
Wewe si mtu ambaye ni rahisi kuweza kuhusiana.
Just look at yourself. You are not easy to deal with.
Jiangalie. Jiangalie, wewe si mtu rahisi.
Kuna watu wamekuvumilia. Halo? Usiku wakaambia, wakasema naamka bila kumupenda huyu. Lakini wakaamka wakasema wacha niweke kando, wacha nimpende bado. Wengine walifuta namba zako usiku. Actually some of them 31st. Wengine wenu wameenda marafiki, hebu nisaidie, wajua nilireset simu yangu, hebu nisaidie na namba ya fulani. Walikuwa wamefuta. Si kwamba ati simu iliharibika ama kana, walikuwa wamefuta, lakini kitu fulani tu kika. Are you listening to me?
Je, unanisikia?
So desire the intervention of God in 2026.
Kwa hivyo tamani Mungu kuingilia kati katika mwaka wa 2026
So that you can begin to grow and see and experience what God can do upon your life.
ili ukaweze kupokea na kukumbana na kile ambacho Mungu anaweza kutenda maishani mwako.
Some of you, every blessing you can count in your life is the blessing that you have achieved it through the help of man.
Wengine wenu baraka ambao unaweza kuhesabu ni ile baraka umeweza kuifikia kupitia msaada wa mwanadamu.
But a time has come, you begin to count the blessings of God over your life.
Lakini wakati umefika uanze kuhesabu baraka za Mungu maishani mwako.
You begin to go to a space and the realm where you begin to see the benefit of God's involvement
Unaanza kuingia katika eneo na kiwango ambacho unaanza kuona manufaa ya Mungu kuingilia kati katika maisha yako.
over your life. Blessed be the name of the Lord.
Barikiwe jina la Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
So God came and intervened upon Abraham.
Mungu akaja na akaingilia kati kwa Ibrahimu
And he took him from a life of limitation.
na akamtoa katika maisha ya kizuizi.
Took him from a run where he was stuck.
Kutoka akamtoa Harani mahali ambapo alikuwa amekwama
And he sent him on his way again.
na akamtuma njia yake tena.
How many understand me through that far?
Wangapi wananielewa kufikia hapo?
We are still laying the foundation, and God blessed them.
Tungali tunaweka msingi na Mungu akawabarikia.
Don't lose the focus of that.
Usikose kumakinika na jambo hilo.
And desire in your life.
Na utamani maishani mwako.
Ulimwengu umeharibika. Hello? Ulimwengu umeharibika. You need God.
Unahitaji Mungu.
You need God.
Unahitaji Mungu.
You need God.
Unahitaji Mungu.
You need God's intervention
Unahitaji Mungu kuingilia kati katika maisha yako
over your life so that he can uproot you where you are stuck.
ili akung'oe mahali umekwama,
Uproot you from influence of man,
akutoe katika ushawishi wa wanadamu, vizuizi vya wanadamu,
limitations of man, and where people have done their best to keep you.
na mahali watu ambao wameweza kufanya iliyo bora yao kuweza kukuhifadhi.
So God was, understand this point because it's very important.
Elewa hii point kwa sababu ni muhimu.
Hallelujah.
Hallelujah.
God blessed Adam and Eve in the garden.
Mungu akawaweka Adamu na Hawa katika bustani.
God took Abraham to Canaan.
Mungu akampeleka Abrahamu Kanani.
But he did not just take him to a place.
Lakini hakupeleka tu mahali.
He gave him the ability, the power to function
Alimpa uwezo, nguvu ya kutenda kazi Pale Kanaani.
in Canaan. Desire that from God,
Tamani hiyo kutoka kwa Mungu, na maisha yako
and your life will never be the same again.
hayatasalia vile yalivyokuwa.
Will never be the same again.
Hayatakuwa vile yalivyo.
Will never be the same again.
Hayatakuwa jinsi yalivyo.
Will never be the same again.
Hayatasalia vile yalivyokuwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
God visited him.
Mungu akawatembelea.
God appeared unto him.
Mungu akajitokeza kwao.
He gave them ability. He told Abraham, go to a land that I will show you,
Akawapatia uwezo. Akamwambia Abrahamu, enda katika nchi nitakayokuonyesha,
and I will bless you.
nami nitakubariki.
I'll make your name great.
Nitafanya jina lako kuwa kuu.
I will make your name great.
Nitaifanya jina lako kuwa kuu.
I will make your name great.
Nitaifanya jina lako kuwa kuu.
Let me tell you, there is an honor that is bestowed by God upon your life.
Kuna heshima ambayo inayowekwa na Mungu katika maisha yako.
People can honor you because of what you do in their lives.
Watu wanaweza kukuheshimu kwa kile ambacho unatenda katika maisha yao.
But there is another realm which is the greatest.
Lakini kunao kiwango kingine ambacho ndicho kilicho kikuu.
When men and women begin to honor you,
Wakati wanaume na wanawake wanapoanza kukuheshimu,
because God has bestowed upon you honor.
kwa sababu Mungu ameachilia heshima.
He has bestowed a crown of honor upon your life.
Ameweza kuachilia taji la heshima juu ya maisha yako.
He has released upon you the power of attracting honor.
Ameachilia kwako uwezo wa kuvutia heshima.
And so you enter spaces and everybody seems to honor you.
Na unaingia katika maeneo na inaonekana kila mtu anaanza kukuheshimu.
That is the honor I'm talking about.
Hiyo ndiyo heshima ninayoizungumzia.
The honor that you buy with money
Ile heshima unaoinunua kupitia pesa
remains as long as you have money.
inasalia mradi wewe uko na pesa.
The honor that you achieve by influence and connections
Ile heshima unaoipokea kwa kuweza kuhusiana na watu na kushawishi
remains as much as you can remain in that connection.
inasalia kama tu utasalia katika huo muunganisho.
There are people who are untouchable before they retired.
Kuna watu ambao walikuwa hawagusiki kabla wao hawajaweza kwenda retire, lakini baada ya wao kwenda katika mapumziko,
But after they retired, now, don't you know me?
sasa nakuuliza, sasa unikumbuki?
Yani, you have just forgotten of who I am.
Umenisahau hivi juzi juzi?
But when honor comes from God,
Lakini heshima inapokuja maishani mwako,
when honor is born of God,
wakati heshima inazaliwa na Mungu mwenyewe,
it remains from generation to generation.
inatokea kizazi kwenda kizazi kingine.
That which is bestowed by God over your life,
Kile ambacho kimewekwa na Mungu katika maisha yako,
an honor that is imparted upon your life by God,
heshima ambayo imewekwa katika maisha yako na Mungu mwenyewe inasalia katika maisha yako
remains over your life so long as God remains upon your life.
kama Mungu atasalia tu maishani mwako.
That is what he meant when he told Abraham,
Hiyo ndio aliyomaanisha wakati alimwambia Abrahamu,
I will make your name great.
nitalifanya jina lako kuwa kuu.
I will make your name great.
Nitalifanya jina lako kuwa kuu.
Are you listening to me?
Je, unanisikiza?
God, si ukoo wenu.
Mungu
Hello? God can make you great.
Mungu anaweza kukufanya kuwa mkuu.
And that should be your focus this year.
Na hiyo ndio nastahili kuwa mtazamo wako mwaka huu.
That should be your focus this year.
Nastahili kuwa mtazamo wako mwaka huu.
That should be your focus this year.
Uwe mtazamo wako mwaka huu.
That should be your focus this year.
Nastahili kuwa mtazamo wako mwaka huu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Desire God more than you desire to hear from your pastor.
Tamani Mungu zaidi ya vile unavyotamani kusikia kutoka kwa mchungaji wako
And all these preachers that you listen into.
na hao wahubiri wote unaowasikiza
Mpaka umesikiza watu wengi mpaka you have become a concussion. Hello? They still remain men.
wanasalia kuwa wanadamu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Listen.
Nisikize.
Desire God's involvement
Tamani Mungu kuingilia kati katika maisha yako.
over your life. Because when God comes To where you are.
Kwa sababu Mungu anapokuja mahali ulipo,
He will heal you from any kind of limitation.
atakuponya kutokana na kila mapungufu.
He will heal you with that which men could not cure.
Atakuponya kutokana na kile wanadamu hawangeweza kukufikisha.
He will open doors that men could not open.
Atafungua milango ambayo wanadamu hawangeweza kukufungulia.
Blessed be the name of the Lord.
Barikiwe jina la Bwana.
Hallelujah.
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 Ndio wengine hapa wakati ulikuwa unatoka nyumbani kuja Mombasa, wazazi walikwambia, mwanangu, nimekulea, nimekulea kwa uwezo wangu wote. Sasa unapoenda Mombasa na kuombea Mungu akafanye nini? Akakufanikishe ama akakusaidie. In other words, they were washing their hands over you.
Kwa maneno mengine, wao walikuwa wananawa mikono kutoka maishani mwako.
Ndio maana utaenda kwa boma zingine wanasema, ai, angalau huu mwaka nimeondoa wengine wameniondokea. Yaani umeondoka imekuwa ni afueni. Are you listening to me? I told you I'm an African. I know these things.
Ambia mimi ni Mwafrika, najua mambo haya.
Parents, the way some of the things parents talk.
Mambo mengi, maneno mengine wazazi wanaoyazungumza.
Natizamia ile siku wataondoka, yani nione silipi fees, sinunui nguo, sinunui chakula. Hallelujah. I'm not saying your parents are like that.
Semi wazazi wako wako namna hiyo.
But you know better.
Lakini unajua bora.
Some of us.
Wengine wetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory be to God.
Tukufu kwa Mungu.
God's intervention.
Ingilia kati kwa Mungu.
God intervention over your life.
Ingilia kati kwa Mungu juu ya maisha yako.
Stand up on your feet.
Simama tu kwa miguu yako.
But tell your neighbor, come on Wednesday.
Lakini mwambie jirani yako, njoo Jumatano.
From next week, we are beginning midweek services.
Kutoka wiki ijayo tutaanza mikutano ya wiki katikati.
On Tuesday, we are meeting here for prayer and fasting.
Jumanne tutakutana kwa maombi ya kufunga na kuomba.
Hallelujah.
Hallelujah.
And one of the most important things I want you to fast and to pray.
Na moja wapo ya jambo ambalo ni la dhamana nataka ufunge na uombe juu yake.
It's God's involvement over your life.
Ni kuhusika kwa Mungu katika maisha yako.
It's God to come into your life.
Ni kwamba Mungu aje katika maisha yako.
Blessed be the name of the Lord.
Barikiwe jina la Bwana.
For God to visit you in a new way.
Kwa Mungu akaweze kukutembelea katika njia mpya.
For God to begin working in your life.
Kwa Mungu aanze kutenda kazi katika maisha yako.
It's no magic. It's God's involvement over your life.
Sio kifumba macho. Ni kuingilia kati kwa Mungu juu ya maisha yako.
Blessed be the name of the Lord.
Barikiwe jina la Bwana.
Just lift up your hands.
Inua tu mikono yako.
Tunapomwambia Yesu karibu moyoni mwangu. Kamwambie Yesu karibu moyoni mwangu. I welcome you in my soul, in my heart.
Karibisha katika moyo wangu.
Bu Yesu moyoni